Wakazi wa wilaya ya Ulanga wamepata visima vya maji vinne kutoka kwa wafadhili kutoka katika nchi ya Uswizi, ambapo wamekuwa wakifanya hivyo kila mwaka. Mwakilishi wa wafadhili hao Bi Rubab Jawad Aziz amesema hatua hiyo imekuja baada ya kuona changamoto ya maji imekuwa kubwa katika wilaya hiyo licha ya serikali kupambana na kuitatua mara zote. Kwa upande wao, wananchi wa wilaya ya Ulanga wamesema wanayo furaha kuona wadau wanajitokeza kuwasaidia, kwani ni kweli wanapata adha kubwa ya maji hususan kipindi cha kiangazi, licha ya kuwepo na miundombinu ya maji lakini haitoi maji kabisa.
Mimi naitwa Benjamin Pancras Chawala.
Ehe, mwanzoni mlikuwa mnapata shida gani ya maji?
Mwanzoni tulipata shida ya maji, ilikuwa maji shida. Kila tunapotafuta, kila tunapoendelea na maji, maji kuyapata hakuna. Tunakwenda kunywa kwenye visima kama hivi. Tunashukuru kwa mzee wetu mbunge aliyoweka na mama aliyokuja. Tena tunatoa shukrani, tunamshukuru na diwani. Na vile vile ana moyo na pamoja na wajumbe wake. Kata zake nzima zilikuwa ya pale katika wilaya yake, katika ofisi yake. Natoa shukurani sana. Mimi mzee Chawala wa Kichangani, ni mganga wa asili, ni mbui Chawala. Mbunge mwenyewe ananijua. Mimi nimemaliza hayo, hakuna mengine toka nayo pita.
Sawa sawa.
Naye mbunge wa jimbo hilo la Ulanga Mheshimiwa Salim Alaudini Hashamu amesema changamoto ya maji katika jimbo hilo ni kubwa, hivyo hawezi kuiachia serikali pekee, bali ataendelea kutafuta wadau wengine wengi kwa lengo la kuhakikisha changamoto hiyo inapungua kama si kuisha kabisa. Visima hivyo vinne vimechimbwa katika kata tatu ambazo ni Euga, Chilombora, Uponera na Kichangani na tayari vinaendelea kutoa huduma za maji. Wilaya ya Ulanga ina wananchi zaidi ya 200,000 ambao wanahitaji maji kiasi cha lita 1,600,000, lakini kwa sasa wanapata lita 9,000 pekee ambazo hazitoshelezi mahitaji yao.
Natambua sana changamoto ya maji katika jimbo langu. Na changamoto hizo zinatakiwa kutatuliwa na serikali, lakini hatuwezi kuiachia serikali peke yake kutatua changamoto hizo, na ndio maana tunatafuta wadau ambao wanaweza kutusaidia. Leo tumepata mgeni kutoka Swiss, Rubabu Jawad Aziz, ambaye ni shangazi yangu lakini ni mfadhili kutoka Swiss. Amekuja kwa ajili ya kutusaidia visima vifupi, lakini tunajua changamoto ya maji ni kubwa, na tatizo sio kwamba hatuna maji kwenye jimbo letu. Tatizo tu ni kusambaza yale maji kuwafikia wananchi wetu. Tunamshukuru sana mfadhili kutoka Swiss, anti yangu Rubabu Jawad Azizi kwa ile msaada ambaye ametupa, lakini bado tuna malengo makubwa kuhakikisha kwamba tunapata huduma kubwa zaidi ya maji. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo na mfadhili wetu, tunatafuta connection kubwa kuongea na wafadhili wengine wakubwa ili tuweze kupata miradi mikubwa zaidi ya maji ili kutatua changamoto ya maji kwenye jimbo letu la Ulanga.